Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba leo tarehe 8 Januari mwaka 2026 amezungumza na wamachinga pamoja na madereva wa pikipiki na bajaji za kubeba abiria katika kongamano la mwaka lililofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Kongamano hilo limewakutanisha wadau wakuu wa sekta ya wamachinga na usafirishaji wa pikipiki na bajaji kwa lengo la kujadili na kutafakari mustakabali wa sekta hizi katika mchango wake kwa maendeleo ya jamii na uchumi wa taifa. Miongoni mwa hoja ambayo imejengwa na miongoni mwa wafanyabiashara na wajasiriamali katika eneo hilo ni miongoni mwa msafirishaji ambaye yeye ametoa malalamiko yake kwa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kwa kile ambacho amekidai ni ukamataji usio na ustaarabu, kitu ambacho kimepelekea usumbufu kwa maafisa usafirishaji.
Hili swala ambalo ni kero kubwa mno kwa madereva pikipiki, Mheshimiwa Waziri, dereva anakamatwa leo labda kosa barabarani, anaandikiwa faini ile shilingi 10,000 au shilingi 30,000, makosa matatu. Baada ya hapo anatakiwa alipe hapo hapo, ndipo pikipiki yake aweze kukabidhiwa aondoke nayo. Fikiria dereva huyo ametoka kwake asubuhi, hata shilingi 100 hana na wala hajui watoto wake wanakula nini. Anakamatwa, anaambiwa kwamba hapa hatuwezi kuruhusu mpaka utoe, mpaka ulipe faini ndio pikipiki iondoke. Faini ile anailipaje wakati ile pikipiki ndio inayomsaidia yeye kutafuta hela, ndo aje alipe ile faini? Atafanyaje sasa? Pikipiki inakaa pale, au mwisho ataombaomba huku na huku na huku, mwisho wa siku atauza hata sika TV kake apate hela aenda kalipe ile faini ili apewe pikipiki yake polisi. Lakini kumbe sasa kupitia mfumo huu dereva huyu ankamatwa ambaye yumo kwenye mfumo na ana uniform kavaa, angelipa faini ndani ya siku 7 kama yalivyo magari. Ili atafute hiyo pesa hawezi kulipa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba hilo uitolee ufafanuzi na ulikazie kweli kweli, ili dereva huyu alipe siku 7 kama alivyo dereva wa gari, sababu yumo kwenye mfumo, anajua kwamba mtu tumpata wapi, tutamtoa wapi. Jeshi la polisi mnajua. Polisi tunawashukuru sana hawa viongozi wakubwa wa polisi hawa, wenye vyeo vya nyota sio nini kuendelea huko mbele, hawana shida. Shida iko kwa baadhi yao huku chini huku. Unakamatwa mwisho wa siku unaingilia huku, unatokea huku, huku na huku, tabu tupu. Dereva huyu muda mwingine hadi kumfikia huyu askari mkubwa ni kazi sana, anaishia huku chini, analalamika, analialia.
Asante sana.
Hiyo inajenga chuki kwa jeshi la polisi na serikali. Nimalizie jambo la pili, Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Asante sana.
Jambo la pili Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la mikopo kwa hawa madereva. Madereva, Mheshimiwa Waziri, wanakopa. Tukiongelea mikopo kwanza ile ya halmashauri, ile mikopo ya halmashauri, madereva wanaambiwa waunde vikundi, wanaunda vikundi. Wakishaunda vikundi wanapeleka kule, bwana muwe na hiki na hiki na hiki, wanafanya hivyo mpaka mwisho. Lakini mikopo hiyo asilimia kubwa haiwafikii, mikopo hiyo hawapati, wanaopata ni wachache. Sisi hapa Ilala, Mheshimiwa, nitoe tu mfano. Mimi hapa na kikundi changu, fikiria mimi ndo mti mkavu, si mbichi, mkavu, na kikundi changu tumeenda tumefanya taratibu zote, kuna huku tukamwona mpaka Mheshimiwa DC. Mheshimiwa DC akashika bango, anawaambia maafisa maendeleo hao, jamani, mbona mikopo hamuwapi hawa na wana sifa zote, lakini bado huku chini ni chenga nyingi, kushoto kulia, huko mikopo inatolewa kwa asilimia kubwa maeneo mbalimbali kwa kujuana. Kama mfahamiki nyinyi mtasota, kama mnafahamika mnapewa mikopo. Na kimsingi hawa maendeleo ya jamii hawa wako chini ya wizara hiyo ya maendeleo ya jamii, nafikiri sasa ndio hiyo. Sasa hiyo wizara, Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana sisi tutoe huko tupeleke wizara ya kazi, wizara ya vijana. Wizara ya vijana yuko Mheshimiwa Nauka hapo, tumemuona kwa muda mfupi tukafanya kazi kubwa sana kuwafikia vijana. Tutoe huko kote tupeleke wizara ya vijana, na hata zile hela za Mheshimiwa Rais bilioni 100 ziende wizara ya vijana hapo, zitatufikia sisi huku. Wizara ya Maendeleo ya Jamii inafanya kazi kubwa kwa baadhi ya sehemu.
Asante sana.
Tunamshuhudia mara nyingi Mheshimiwa Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii anadili sana na walemavu. Mlemavu akionewa, moto unawaka kweli kweli. Ukisikia mwanaume kapigwa na mke wake, Mheshimiwa Waziri kanipiga mke wangu, mama anakuja spidi huyo. Oho, hatari. Ni hatari kubwa. Ila sasa huku kwa vijana huku, sisi huku makundi haya wengine kwenye hela, wazee issue ni hela, au sio? Huku kwenye hela huku hatupati pesa. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba, mamlaka unayo, uwezo unao, tutoe huko maendeleo ya jamii, tupeleke hapo Wizara ya Vijana hapo, mambo yatakuwa safi kabisa. Asante.
Asante sana, asante sana. Kwa upande wa bodaboda mwenyekiti amechagua sana viongozi, lakini tulikuwa tunapenda tupate testi ya yule bodaboda ambaye yeye sio kiongozi. Kwa hiyo naomba mwenyekiti nichagulie mmoja ambaye unaona huyu sio kiongozi.
Kongamano hili limekuwa jukwaa muhimu kwa serikali na wadau kuwasilisha hoja, kutoa mapendekezo ya kuweka mikakati ya pamoja ya kuimarisha mchango wa wamachinga na madereva katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Usisahau kusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV ili pia uweze kupata notification ya kila story ambayo inawekwa kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube.